Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tutizame madhara ya kisaikolojia. Hisia. Ukiwa na hasira sana, wakati mwingine unaona unaonewa, unakuwa mnyonge kila wakati, mchungu mchungu tu, umevuta mdomo tu, kumbe ni hasira tu. Ukiwa na hasira wakati mwingine madhara yake mengine loneliness, ule upekee upekee tare.
Upweke.
Lakini ukiwa na hasira unakuwa ni mtu wa kujivunja moyo, kukata tamaa. Si ndo wakosefu tu. Tukaeke nakaa kwenye ndoa kwa watoto wangu tu.
Wanawake
Hasira zile, kwa sababu kae kwenye ndoa kwa watoto wako, kwa watoto wako ndo walokuoa. Hasira hizo.
Naona kalia mazoea.
Ukiwa na hasira sana unapoteza self esteem, hujithamini. Na wanawake wengi ambao kila kati ya hasira hata kujipenda hawajipendi. Havai vizuri hao, yuko ovyo ovyo tu, yeye anaona hatakiwi tu.
Inachangia nayo hasira hiyo.
Naam, ukiwa na hasira, sababu unaona upendwi.
Ndio.
Tare, kumbe ajue kama katika sisi wavuvi kuna kitu kinaitwa jambo. Kadri utakavyokuwa smart, kauli nzuri, hatoboi mwanamume. Tuache huko. Tuje katika masuala mazima ya akili. Ukiwa na hasira, cognitive inaathirika. Akili. Moja, unakuwa na wrong judgment. Maanake tunasema wrong judgment, hukumu mbaya. Utampiga mtu, utamhukumu, utamwacha. Lakini wrong decision na maamuzi mabaya. Bwana, basi bwana, mimi nitaenda chumba chake na mimi nitaenda chumba changu. Yeye namsubiri kisha lala saa 8 ndo niende chumba cha watoto. Faida ya nani? Unafanya hivyo ili iweje? Kwa hiyo akili nayo pia inaathirika. Hasira za mara kwa mara inakufanya unapata trauma. Kila kati unakaa na kuwaza kila unachofanya, unahesabu visa tu, na mtu mwisho unakuwa unamchukia. Lakini inapelekea msongo mkubwa wa mawazo. Na msongo mkubwa wa mawazo inaanza kukupa imani mbaya sasa, delusion. Msongo mkubwa wa mawazo inaweza kukupa hallucinations. Masuala mazima haya kila wakati unaona kama sauti inakuita, wakati mwingine kama mumeo hujamuona na mambo mabaya, kama kaingiza mwanamke wala hajaingiza, akili yako inakwambia sasa hivi uko kazini, uko na mwanamume, unaenda mara umeenda kazini hafla. Hizo ni changamoto zote za ya nini haya yote. Lakini physically na mwili unaathirika. Mtu mwenye hasira atapoteza kinga ya mwili, utaumwa pressure, utaumwa sukari, utaumwa masuala mazima ya mwili mzima. Lakini utajisikia unaumwa maumivu, ukaenda hospitali unaambia hakuna tatizo, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa baina ya hasira na changamoto mbalimbali za afya ya akili. Lakini kuna watu wana hasira wanaua humu, wako jela sasa hivi. Kuna watu wana hasira humu, wanaacha humu, alafu wanaanza kutafuta, vipi Sheikh Hassan, kuna mtu namtaka, mmempa tatu, ukitoa tatu kwa pamoja si ndo moja, tatu tatu brother.
Tatu tatu.
Tatu tatu. Sasa mimi kuna mmoja wakati uko chuo aliacha, akamwambia basi Sheikh Hassan fanya nusu kamuoe alafu umwache, kamchokoza. Nikioa mzee baba simwachi ngo. Kwa hiyo yote haya yanatokezea ni madhara ya hasira.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.